Na mtazamaji wa Faida Online TV, huyu ni Blandina Chilumba. Tumezungumza naye katika siku ya jana kwenye kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya uongozi wa mwenyekiti wa mtaa wa Mihambwe ambao unapatikana kwenye kata ya Naliendele, manispaa ya Mtwara Mikindani. Na wakati tunazungumza naye alikuwa ni mgombea pekee ambaye amejitokeza na hakukuwa na mwingine ambaye amekuja kushindana naye. Akatuthibitishia kwamba ananyanyua kombe, anashinda. Na ndicho kilichotokea kwenye uchaguzi wa jana Novemba 27, 2024. Ameibuka tena kuwa mwenyekiti wa mtaa huu wa Mihambwe kuendeleza miaka mitano mingine ukiachilia na ile mitano ambayo alikuwa ameshaianza. Tumekuja kuzungumza naye leo tuambie mipango yake ipoje sasa mara baada ya kurudi tena kwenye nafasi hii na amejipangaje. Unaitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV, tunaendelea. Ushindi wa jana unaozungumziaje?
Mimi namshukuru Mungu kwanza kwa kupata ushindi wa jana, kama nilivyokuthibitishia jana kwamba hapa mimi nanyanyua kombe. Kweli Mwenyezi Mungu amejalia wananchi wangu wamepiga kura wote na nimepata kura zote. Hamna yule haribika hata moja.
Hakuna hata moja.
Hata moja.
Sawa, umeingia. Mipango yako ni ipi sasa?
Mipango yangu kwanza naendeleza pale nilipoachia. Unajua huwezi kutengeneza jambo jipya wakati lingine bado hujalimaliza.
Umekumbana na changamoto gani kwenye uchaguzi huu?
Hapana, sijakumbana na changamoto aina yoyote ile. Wananchi wamepiga kura kwa uhuru kabisa. Hamna changamoto kiukweli. Sema uongo dhambi.
Safari yako tunaiona wapi ya Bi Blandina Chilumba? Unaishia hapa hapa kwenye nafasi ya uwenyekiti au miaka ya baadaye tutakuona unapanda ngazi?
Jamani, kuzungumza la mbele tena hata kabla ya nyuma bado halijaisha.
Unaweza ukaona dalili dalili kwamba mimi naweza kuchukua hata fomu ya ubunge hata nini udiwani viti maalum pengine na nini.
Hali inawezekana. Kwa hiyo viti maalum diwani inawezekana kabisa. Lakini ngoja kwanza tuende na hili kwanza.
Lakini tunategemea.
Kabisa tena Mungu akitupa uhai.
Mungu ni mwema.
Amina.
Tunaelekea pia kwenye uchaguzi wa uchaguzi mkuu mwakani 2025. Una kipi cha kuambia hasa wanawake kujitokeza zaidi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi?
Mimi niwaombe wanawake wajiamini, wajiamini. Nafasi zikitoka zile za uongozi wachukue fomu wajaze. Sio kwamba unapochukua fomu kajaza ukasema mimi sitapata. Hapana, wewe chukua fomu jaza. Kwa sababu kuchukua fomu kujaza tayari ni uthubutu. Yaani unakuwa unajiamini, ukikosa mwaka huu, upo mwaka Mungu atakuona. Mungu ni wa wote.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, saa hii tumefika nyumbani kwa Bi Sofia Nanyembe ambaye ni mmoja kati ya wagombea ambao walisimama kugombea nafasi ya mwenyekiti wa mtaa wa Pwani B, kata ya Naliendele, manispaa ya Mtwara Mikindani. Ameshinda na tumekuja kuzungumza naye tuambie pengine amepitia changamoto gani na nini ambacho amekiona kwenye uchaguzi huu. Baki nasi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, uchaguzi ulikwenda vizuri na nimeshinda kwa kura za kishindo.
Kura ngapi ameshinda?
Nimeshinda kwa kura ya 152.
Na mwenzako?
Mwenzangu alipata kura 18. Wamenikubali kwenye ushindi.
Kwenye ushindi huu mme wako amechangia kiasi gani?
Kwenye ushindi huu mume wangu amechangia kwa kujitahidi kuhamasisha wananchi namna ya upigaji wa kura, na alijitahidi kuongozana nao. Wale wengine ambao walikuwa hawana uelewa alikuwa anajaribu kuwaelekeza na kuwasaidia.
Kwa hiyo amechangia kwa namna moja ama nyingine wewe kufika hapa.
Ndio.
Sawa, hapa tunavyoona ndio umeingia tayari. Una mpango gani sasa kwa sababu ndio umekuwa mwenyekiti? Una mpango gani na mtaa huu?
Mpango wangu ni kwamba kwanza, moja, na waahidi wananchi wangu kwamba sitawaangusha. Hilo ni moja. Na la pili, nitajikita sana katika kuboresha mazingira, kwa maana ya kwamba nitazingatia sana mahitaji muhimu ya wananchi wangu, hususan moja la kwanza ambalo yani nitalitolea kipaumbele, nitajikita kwenye masuala ya huduma ya maji, nitajikita kwenye masuala ya huduma ya umeme, kwa sababu ipo imefika lakini bado haijawa vizuri katika mtaa wangu.
Sawa, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwakani. Wewe umefanikiwa kuingia kwenye uchaguzi huu kwa mara ya kwanza na umeshinda. Unawaambia nini wanawake wengine kujitokeza katika kugombea nafasi mbalimbali tukiwa tunaelekea mwakani 2025?
Wanawake wenzangu ninawaambia kwamba wasiwe na wasiwasi. Nafasi zipo na zinapojitokeza wasiogope.
Kushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Faida Online TV, ni Bi Sofia Nanyembe tumezungumza naye katika siku ya leo akituambia namna alivyoshinda, lakini hakukuwa na changamoto. Anasema ameshinda kwa kishindo kama alivyotuambia, lakini wakati huo amewasihi wanawake wengine waweze kujitokeza panapotokea nafasi za uongozi, wasiogope kugombea na kushika hatamu. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri kwa sasa.